Mnazitazama hapa, tuko live na kaka yetu mwanamuziki, lakini pia tuko live na mrembo ambaye mnaweza mkawa mnamwona. By the way, nadhani sina haja sana kumtambulisha kwa sababu ni mtu maarufu since way back. Bro, heshima yako.
Yep. Nashukuru sana ise.
By the way, leo umetupia sana. Mama amehusika.
Alhamdulillah kwa kiasi chake. Yeah.
Okay, Zedianto, umekuwa ni moja kati ya watu ambao we really appreciate vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kiukweli. Hebu tuambie kidogo kidogo historia ndogo ya hiki ambacho umekiona kwa Harmonize na mziki wako.
Sawa. Binafsi ni kitu kikubwa kwa sababu unajua kuiandaa album sio shughuli ndogo, alafu pia kucheza ngoma 10 na kitu aisee, yani bila mazoezi, bila afya nzuri hauwezi kufanya kitu. So amefanya jambo kubwa, lakini pia nadhani pia itahamasisha wasanii wengine kuweza kufanya vitu vikubwa na vizuri kama hivi. Na mimi nasema kwangu mimi ni sehemu ya kujifunza kitu fulani, kwa sababu ile life yetu ya kitambo hatukuwa tunaona hizi mambo. Tulikuwa tunatoa album zinaenda sokoni zinauzwa, shughuli imeishia hapo, tutakutana katika show za kawaida.
Okay.
Lakini jamaa amefanya kitu kikubwa na ni mfano pia wa kuigwa.
Zedianto, ukiangalia kile ambacho alikuwa amekifanya Harmonize hapa na uwezo wako binafsi ule ambao sisi tunaufahamu since ile nyimbo yetu ile ambayo nadhani ndio ilikuintroduce, unaweza ukaongea kitu gani kuhusiana na huyu kijana ambaye sasa hivi ndo anachipukia?
Hey, ni changamoto, lakini unajua sisi tulifanya mziki mkubwa na mziki ambao kufanya mziki uwe hai si jambo dogo, sababu leo naongea tangu ni release nyimbo ya Binti Kiziwi na miaka 13, sawa, lakini still bado watu wananikumbuka pia kwa kazi ile. Kwa ni jambo kubwa, lakini pia Harmonize naona pia kafanya kitu kikubwa, amewaaminisha watu, ingawa tuna tofauti kidogo maisha kipindi kile, sisi tulikuwa unaweza kurelease ngoma moja ikakaa mwaka, lakini wakati huu watu ngoma juu ya ngoma, so tuna tofauti, lakini tuna jambo fulani kubwa sana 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 la kuendelea kuimarisha muziki wetu, hususan katika swala la kiuandishi. Nimejaribu kukaa na kumsikiza Harmonize kwa siku kama leo kwa ngoma alizokuwa naimba ambazo nyingine sijawahi kuzisikia. Nimegundua watoto wanaandika sana ise, wanaandika mno, yaona vitu ya.
Siku kipindi cha mziki wenu, kipindi ambacho mnafanya vizuri, tulikuwa hatuoni launch kama hizi zikifanyika. Kwa sasa hivi tumeona zimekuwa kadhaa ambazo zinafanyika. Zinaongea nini kwenye mziki wa Tanzania?
Mimi nadhani pia utandawazi pengine, au kwa sababu muziki ulikuwa haujakomaa ndio maana hatukuweza kufanya vitu design kama hizi, lakini kwa wakati huu kwa sababu tayari game imeshatanua na matawi yameshakomaa makubwa, na ndio maana tunaweza kuona vitu kama hivi. Na naamini pia kwa sababu soko limekuwa liko juu sasa hivi la muziki wetu, naamini kuna mabadiliko makubwa hususan hata kwa wakati huu naweza nikasema naweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya tuombeni Mungu tu inshallah.
Tukitoka huko kwenye mziki turudi kwa Zedianto. Leo tunaona nyie mko pamoja, lakini hapa katikati kumekuwa na mambo mengi sana yanazungumzwa, sio eh? Moja kati ya vitu ni nyie kuwa pamoja, lakini wawili wenu hakuna ambaye alikuwa akizungumza kwamba tuko pamoja ama hatuko pamoja. Yalikuwa yanaendelea yanaonyesha mko pamoja, though nyie wawili mlikuwa hamtuthibitishii hilo. Je,
Mimi naweza kusema mavazi yawezekana labda akawa yanathibitisha hilo. Lakini pia hatukupenda kuweka vitu wazi tangu mwanzo, kwa sababu tulikuwa na maisha yetu mengine tofauti, tulikuwa na plani zetu, lakini huenda huu muda ni muda mwafaka, na ndio maana pia tumeweza kusimama mbele hizi kamera. Lakini pia aina mavazi ambayo tumekuja nayo yana ishara tosha ya uhalisia wa picha yenyewe jinsi ilivyo ya.
na mavazi ambayo umevaa design kama tunafunga ndoa hivi, engagement fulani hivi. Je, pengine ni uhalisia wote kwenye hili?
Yeah, Bwana Bilioni na mtazamaji pia ambaye unaendelea kuangalia hii exclusive interview, ningetamani mtazame vidole vya mrembo wangu hapa, then tunaweza tukaaminishwa kile ambacho anacho. Angalieni vizuri kwenye hivi vidole kile ambacho anacho. Umeona ana pete kama mbili, ana pete moja ambayo mambo yametiki.
Inawezekana uthibitisho.
Inaweza.
Unajua sometimes hutakiwi kuthibitisha kwa mdomo, unathibitisha kwa vitendo. Kwa hiyo vitendo, tumetoka mbali, yani wajue tumetoka mbali. Hao wengine wote waliopita, lakini tumetoka mbali, yani toka enzi hizo. Kwa hiyo wasichukulie poa.
Hivi maneno ya Mange Kimambi na kile ambacho kimeonekana mtandaoni, nadhani pia umepata time ya kuweza kuangalia namna ambavyo alikuwa na kashifu, lakini pia anazungumza. Kwa baadhi ya watu ambao wanakupenda watasema alikuwa na kashifu, lakini kwa baadhi ya watu ambao pia wanakuhate vizuri tu, unajua watasema kwamba da, alikuwa fresh sana. Hebu mpe neno kidogo Mange tusikie.
No, sijaona kama amenisema kwa sababu sijui neno gani. Kwa hili la Zedi kuna kitu ameandika?
Hujaona kabisa?
Wallahi sijaona.
Kabisa kabisa.
Sijaona, alini block.
Na sababu ya yeye kukubloko kulikuwa kuna shida yoyote?
Yes, alianzisha matusi akajua labda mimi bubu au sijui. Kwa hiyo nilimpa madongo. Sasa kama akarudia ni naye. Yaani nitaenda kufungua kwanza akaunti yake afu nione alichoandika, kwa sababu ile akili zake ziko kwenye miguu. Mtu anayepewa msaada anaishi kwenye nchi ya watu kwa msaada, kaenda huko kaenda kusema kabakwa, ndio maana anaishi kakimbia kwake, maana bila hilo asingekwenda. Kwa hiyo inawezekana akili zake bado ziko kule kule kwenye kubakwa. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote kile, anaweza kuongea chochote. Yaani sioni kama anaongea na mtu mzima, anajua tu kichaa. Kwa hiyo
Nasikia kwamba alikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba Z Anto huwi naye tena. Hebu mwambie kitu huyo.
yani hawezi, yani ajue kabisa ni miaka 17, wakati huo yeye anatibia kidonda chake cha kubakwa na baba yake hicho kipindi hicho. Kwa hiyo asahau kuhusu mimi, yani kwamba ataniachisha. Sijawahi kuachanishwa na mwanaume na ni ngumu. Yani mambo huyo anapika mwenyewe na anapakua mwenyewe, sihitaji msaada. Kwa hiyo akae tu pembeni. Yani hawezi kufanya chochote.
Z Anto nimeona amenenepa ghafla mara baada ya kusema kwamba kila kitu unafanya peke yako. Z Anto, ningetamani nisikie kutoka kwako kulingana na namna ambavyo mrembo inafikia hatua anajigamba, anasimama mpaka anasema kila kitu mimi tayari kwa Z Anto, hakuna mwingine zaidi yako. Una neno gani juu ya kile ambacho anakisema mrembo wetu hapo?
Unajua uaminifu ndio silaha kubwa ya upendo. Na nadhani kwa asilimia nyingi pia nimelikamilisha hili. So kikubwa mimi nitasema relax, lakini pia hazijaisha. Zipo nyingi na zitakuja. So awe mpole, maisha mengine yaendelee.
Lakini hiyo pete Z Anto, hebu naomba nitazame tena. Naomba tu mkono wa star. Unajua
Mbea huyu.
wewe unaiona pete hiyo?
Ila
Au ameshatuambia wana mapenzi.
Waache hizo mambo.
Ni mambo ya muhimu sana. Unajua Z Anto unanenepa sasa hivi, unapendeza, mrembo anajivunia kama hivyo. Hey, tuone.
Sababu ya chuma.
sijawahi kuwa na mtu akatoka mwembamba. Yani kila anayeingia anatoka amenona. Matunzo. Watu wengine watu wache jamani, watu wache. Tushapita kozi zote tumemaliza za mapenzi. Kwa hiyo watulie tu.
Hatari sana. Shukrani. Z Anto, una neno lolote la kusema?
Tukae tu mkao wa kula kutokea sasa hivi cause na hesabu siku kadhaa baada hapo kuna mapinduzi yanakuja. Tuombe Mungu.
Okay.
Yep.
Shukrani sana. Na wasala?
Kama wanakereka watakereka sana. Lakini sisi naweza kusema tuko kimahusiano na tuko kikazi. Na tunaweza kusema pengine changamoto tunayokutana nayo ndo sababu ya sisi kutufanya tusimame, kwa sababu mwisho wa siku unaposemwa jambo unajifunza kitu. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu pia, nafasi ya Zedi, nafasi yangu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu yale malengo yetu yatimie, lakini kikubwa wa Tanzania sitaacha kuwapenda, sitaacha kuwashukuru. Yani hilo liko moyoni. Na lolote lile wanaolisema au lolote wanaolisikia kwangu ni binadamu ambaye ninasema kitu kutoka moyoni na lazima niongee. Na imefika hatua kwamba kuna vitu siwezi kuficha. Kwa hiyo ninaposema kwao ina maana nawaambia ulimwengu wajue yani kuna kitu gani kinaendelea, lakini sio kwamba nawaambia ulimwengu nitukaneni. Yani sisemi hivyo. Kwa hiyo nawaomba kwanza wafikirie ile miaka tulikotoka kule. Alafu akishafikiria walirudishe sasa, huyu anastahiki kutukanwa au tunakosea. Umeelewa? Watakapoona hili basi wanaweza wakatengeneza kitu, kwa sababu kuna vitu vingi vimetokea. At least mtu akuulize bwana nini, hebu nieleweshe hichi kitu. Kuna wengine wanakuja wanauliza kwenye DM yangu, nikiwaelewesha mtu anaelewa, anasema kumbe iko hivi. Kwa hiyo siwezi kuielewesha dunia, lakini kikubwa tu tumetoka mbali. Yani huu mziki wetu kuingilia hamna anaweza kuingilia, yani ni sisi wenyewe tu wawili tukiamua tuishi hivi hivi. Lakini waendelee tu kuongea na mimi nitaendelea kuwapenda.
Bwana, shusheni kamera. Shusheni mic jamani, mic kidogo.
Baridi mwanetu.
Nafanya kazi hapo.
Basi hata kidogo kidogo hata mkono.
Kidogo bana.
Nakubali. Oyo. Akala sianguke tu.
Mbea kazi eh?
Kabisa. Sema mmependeza kinoma.
Bibi harusi na bwana harusi.
Harusi yenu lini?
Ndio tumetoka kumaliza sasa hivi.
Tumetoka kwenye harusi sasa hivi. Hongereni bwana. Pete ziko wapi?
Eh?
Pete.
Nini?
Pete ziko wapi?
Pete.
Ah, nakubali.
Pete zipo bwana.